La an yazniya arrajulu bi'ashri niswatin aisaru lahu min an yazniya bihadhihi almar'a. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia kuzini na wanawake 10 ni jepesi zaidi, ni nafuu zaidi kuliko kuzini na mwanamke huyu. Naam, kuzini na wanawake 10, hilo ni jepesi zaidi, hilo ni nafuu zaidi, na hilo madhambi yake, makosa yake na adhabu yake ni nyepesi zaidi kuliko kuzini na mwanamke huyu. Naam, alyawma sanaishu ma'a dhahirati al-asri fi hadha al-alam al-akhir. Leo tutaishi na janga la zama hizi. Leo tutaishi na janga la zama hizi za mwisho. Ala wahiya dhahiratu zina, ni janga la zina, ni dhambi ya zina, dhambu zina, ni dhambi ya zina. Azina wama adraka mazina, zina. Kipi kilichokujulisha zina ni nini? Azina alladhi lam yaslam minhu alkathiru illa man rahima Allah. Zina ni dhambi inayoongoza kuasiwa Allah jalla fi ula katika ulimwengu huu. Zina ni dhambi inayotendwa kwa wingi, kwa kasi ya hali ya juu, tena siku hizi dhahiri shahiri, pasina aibu yoyote ile kwa Allah wala viumbe wa Allah. Zina ni dhambi ambayo wengi wetu hatujasalimika nayo. Naam, almamumuna lam yaslamu min az-zina, maamuma wengi hawajasalimika na zina, illa man rahima Allah, isipokuwa wachache ambao Allah amewarahamu. Al-a'immatu lam yaslamu min az-zina, hata maimamu wengi wao hawajasalimika na gonjwa la zina, illa man rahima Allah, isipokuwa wachache ambao Allah amewarahamu. Almashaikhu wadduatu, hata mashekhe, hata madai, hata walinganiaji, hata wahadhiri wa Kiislamu, wengi wao wanatuhumiwa kwa gonjwa la zinaa, kwa kosa la zinaa, kwa madhambi ya zinaa. Hawajasalimika na zinaa isipokuwa wachache katika wao, wale ambao Allah ameamua kuwarahamu. Hata wale wanaoitwa viongozi wa dini, lam yaslamu min zina, vivyo hivyo hawajasalimika na gonjwa la zinaa na dhambi ya zinaa na maovu ya zinaa, illa man rahima Allah, isipokuwa wachache ambao Allah jalla fi ula ameamua kuwarahamu. Naam, hakadha nuttahamu hunaka inda alma'mumina wa inda an-nasi ajma'in. Naam, hivi ndivyo tunavyotuhumiwa mashekhe mbalimbali, maustadhi mbalimbali, walimu mbalimbali wa Qur'an, maimamu mbalimbali, madai mbalimbali, walinganiaji mbalimbali, wahadhiri mbalimbali wa Kiislamu.
Tunatuhumiwa na wafuasi wetu, tunatuhumiwa na wafuasi wetu na maamuma wetu na watu huko nje wanatuzungumza vibaya, namna gani nasi tulivyokuwa tunayoyasema siyo tunayoyatenda, namna gani wengi wetu tulivyokuwa tuna ubovu katika suala zima la zinaa, namna gani wengi wetu tuliposhindwa, namna gani wengi wetu tulivyoshindwa kushinda mtihani wa zinaa. Naam, na ndio maana utasikia waumini wa Kiislamu wengi wao wakitutuhumu wakisema, mbona kuna madhambi mashekhe hawayazungumzii kabisa, na wakiyazungumza wanayazungumza kwa kupepesa, hawazungumzi A to Z. Ukiwauliza madhambi gani, wanakwambia mashekhe mnabagua na kuchagua topic na mada na maudhui. Ni mara chache wanasema, ni mara chache tunasikia kupitia katika manabiri zenu mkizungumzia dhambi ya zina au mkizungumzia dhambi ya shirki, mbona ni wachache? Hii wakiwa wana maana, huenda wateja wakubwa wa dhambi ya zinaa tukawa sisi viongozi wa dini, na huenda tukawa sisi ndio washirikina wakubwa, wazee wa kuandika matalasimu, mahirizi, kupiga ramli na kuruka na ungo usiku wa manane, na huku ni imamu mkubwa, shekhe mkubwa, kiongozi mkubwa, anafahamika, anaheshimika, mshirikina kweli kweli. Mchana ni shekhe, usiku ni mwanga, ana digirii tena ana nafasi katika vilinge na katika magrupu na katika jopo la wale washirikina wa usiku. Maneno haya yanasemwa na waumini wetu mara kwa mara, waumini wa Masjidul Ihsan katika eneo hili la Vetenari. Na nyinyi fanyeni research, ni kweli maudhui zinazohusiana na zinaa na shirki ni kweli masikio yenu hayajapata kuyasikia kwa muda mrefu kupitia kwa mashekhe zenu mbalimbali, walinganiaji wenu mbalimbali na wahadhiri wenu mbalimbali? Homework na kupeni majibu, mtakwenda kuyaleta wakati wowote. Azina wama adraka mazina, zina ndugu zangu, kipi kilichokujulisha zina ni nini? Kabiratun min alkabair, zina ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Zina ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza, yenye kuteketeza, yenye kupeperusha kheri na baraka duniani hadi akhera. Na Qur'ani tukufu katika sura ya 4 An-Nisa aya nambari 31, msikilize Mola wetu, muumba wetu, mlezi wetu anavyotwambia katika kutuhimiza, katika kutusisitiza tujitahidi kuyaepuka madhambi makubwa yenye kuangamiza, yenye kuteketeza, yenye kupeperusha riziki, kheri na baraka duniani hadi akhera. Allah anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wanudkhilkum mudkhalan karima. Na ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa mnayokatazwa, basi tutakufutieni madhambi yenu madogo madogo, na tutakuingizeni siku ya Kiyama mahali patukufu zaidi. Zingatia aya hii ndugu Muislamu. Qur'ani tukufu sura ya 4 An-Nisa aya nambari 34, Allah anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa makubwa tuliyowakataza, tuliyowatahadharisha, nukaffir ankum sayiatikum, basi madhambi madogo madogo tutakufutieni, wanudkhilkum mudkhalan karima, na akhira tutakuwekeni katika daraja lililo kubwa kabisa. Wakati gani Allah atayafumbia macho madhambi yako madogo madogo, makosa yako madogo madogo, na atakufufua siku ya Kiyama katika position nzuri, daraja zuri, daraja kubwa? Ni pale utakapojiepusha na madhambi makubwa makubwa uliyokatazwa na Allah jalla fi ulah. Naam, wazina min alkabairi allati nuhina anhu, na zina ndugu zangu ni katika madhambi makubwa makubwa ambayo Allah ametukataza kuikurubia ndani ya Qur'ani tukufu. Sura ya 21, Suratul Isra, aya nambari 30 au 31 kama sikosei, aya maarufu kwa Waislamu wote. Allah anasema wala taqrabu zina, wala msiikurubie, wala msiikurubie zina. Innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika ya zina ni uchafu mtupu, ni uvundo mtupu, na ni njia mbaya itakayowapeleka motoni siku ya Kiyama. Allah alipotaka kukataza zina hakusema wala taznu, wala msizini, bali kasema wala taqrabu zina, wala msiikurubie zina. Kukurubia umekatazwa kabla ya hata tendo lenyewe. Namna gani zina ilivyo mbaya, viashiria vyake, miqaddimati yake, kutongoza, kukonyeza, kusmaili, kutafuta kila aina namna ya kujikurubisha kwa binti yule, kumpepeta, kumdanganya, kumlaghai, kumtongoza, kumkonyeza, kumwonyesha kwamba wewe ni mzuri. Matendo yote hayo yamekatazwa, wala msiikurubie zinaa. Na zinaa namna ilivyokuwa mbaya, Alimamu Shafi'i katika diwani yake anasema man zana bi alfai dirhami fi baitihi yuzna bi ghairi dirhami, atakayezini kwa dirham 2000, atakayezini kwa pesa, akamlaghai binti kwa pesa, akamshawishi kwa pesa, pesa alizompa Allah, riziki alizompa Allah, yuko tayari kutoa chochote kwa ajili yake ili mradi aweze kumpata, kumnunulia gari, kumnunulia kiwanja, kumnunulia nyumba, kumpa vocha ya nguvu, ambapo maisha yake sadaka kama hii hajawahi kuitoa.
Mara ya kwanza anakutana na mtoto wa watu ili amuingize kwenye 18 zake, yuko tayari ampe milioni, akamwambia utanipigia, chukua hii ni vocha tu, usijali. Piga uwagaragaza maisha yake, hajawahi kutoa milioni kwa ajili ya Allah jalla fi ulah. Alimamu Shafi anasema man zana bi alfai dirhami, atakayezini kwa pesa, fi baitihi yuzna bi ghairi dirhami, nyumbani kwake, kwa dada zake, kwa mabinti zake, kwa mashangazi zake, kwa anti zake, kutaziniwa bure kabisa, free of charge. Man zana yuzna bihi walau bijidarihi, atakayezini naye atakuja kuziniwa tu hata kama kupitia katika ukuta wake. Lau kunta ya hadha labiban fafahami, kama we kweli una akili zina chaji, ni genius, ni kichwa, ni mtoto wa mjini, lizingatie hilo. Kisha akasema inna zina dainun, hakika ya zina ni deni, deni la ajabu kabisa. Kukopa unakopa wewe, walipaji wanatoka nyumbani kwenu. Fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami, ukishaikopa tu hilo deni la zinaa, walipaji watatoka nyumbani kwako. Ndio utaona dada yako hajatulia, binti yako waruwaru, ana laana ya baba. Baba anagonga sana wasichana wa Kiislamu. Baba ni wembe kweli kweli, baba ni hatari kweli kweli. Alimamu Shafi anasema malipo ni hapa duniani, atakayezini ataziniwa hata kupitia katika nyumba, katika ukuta wa nyumba yake. Akasema hakika ya zinaa ni deni, ukishaichukua tu, ukishalichukua tu, basi walipaji watatoka nyumbani kwako. Hilo litambue na lifahamu vizuri. Kama kuna kifaa cha kupima leo nani na nani wamesalimika zinaa, tukaanza kupima hapa msikitini, kifaa kinatoa resulti, matokeo hapa hapa. Kama cha presha ukipimwa unaonekana hapa hapa, presha yako inasoma ngapi, au sukari inatoa majibu hapa hapa, sukari yako inasoma ngapi. Kama kuna mashine ikiletwa hapa tukaanza kupimana, inawezekana nikawa mimi msemaji nimeathirika na Bilali wangu mwadhini kaathirika, na nyinyi ndio mmeoza kabisa. Ndugu zangu, azina huwa adhambu thalithi inda Allah ala hasabi tartibati alkabairi bimujibi alqurani wassunnah. Ndugu zangu, ninawaita tena kwa mara ya mwisho, ndugu zangu, eleweni, fahamuni, tambueni ya kuwa dhambi ya zinaa ni ya tatu kwa ukubwa mbele ya Allah, na wingi wa madhambi na ukubwa wa madhambi. Alimamu Dhahabi ametunga kitabu akakiita Al-Kabair, madhambi makubwa. Kakusanya madhambi makubwa yote, ingawa si yote kabisa, akajikuta hata 100 hakufika. Sasa we chukulia, aliandika 70 kitu kwa ukubwa, yale madhambi makubwa. Zinaa ni top 3, zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa, na hii ni kwa mujibu wa Qur'an na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani sasa ipokee, ushahidi sasa pokea.
Elimu sasa pokea, kuonyesha ya kuwa zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa, wala sio dhambi ndogo kabisa kabisa. Suratul Furqan aya nambari 68 hadi 69. Allah wakati anazungumzia Ibadur Rahman, waja wema wa Allah na sifa zao kem kem kede kede, miongoni mwa sifa zao akasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na ni wale ambao hawamuombi pamoja na Allah Mungu mwingine, hawamshirikishi Allah kwa yoyote yule. Dhambi ya kwanza hiyo, shirki hiyo. Dhambi ya pili, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawaui nafsi iliyoharamishwa kuuawa kwake illa kwa haki. Dhambi ya pili hiyo, mauaji na umwagaji wa damu. Pokea sasa dhambi ya tatu, wala yaznun, wala hawazini. Dhambi ya tatu hiyo. Aya iliyofuatia Allah kasema, waman yaf'al dhalika yalqa athama, mwenye kufanya hayo yapi? Kumshirikisha Allah na kutoa roho za watu na kuua na kuzini, huyo atachuma na amechuma madhambi mazito kabisa. Yudhaaf lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana, ataadhibiwa maradufu siku ya Kiyama na atatupwa ndani ya moto wa Jahannam akiwa amedhalilika kabisa. Kwa mujibu wa aya hii, shirki ni dhambi ya kwanza kwa ukubwa, na kuua wauaji, sikilizeni popote pale mulipo duniani, kutoa roho za watu wasiokuwa na hatia, kumwaga damu za watu, dhambi ya pili kwa ukubwa mbele ya Allah jalla fi ula. Na adhabu ya muuaji naye auawe hapa hapa duniani, hata kifungwa maisha, akhera moto wa Jahannam unamsubiri, kwa sababu adhabu stahiki duniani hakupewa. Dhambi ya kwanza kabisa kwa ukubwa ni shirki, na dhambi ya pili ni kuua mauaji, na dhambi ya tatu ni zinaa. Hayo kayasema Allah katika Suratul Furqan aya nambari 68 hadi 69. Ama katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sikiliza sasa, wewe mpenzi wa Mtume, wewe mfuasi wa Mtume, wewe mfuasi wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sikiliza sasa Bwana Mtume na yeye anavyokandamiza na kupigilia msumari aya hii ya kuwa madhambi makubwa matatu: nambari 1 shirki, nambari 2 mauaji, na nambari 3 zinaa. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 4761 min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na mapokezi na hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhi za Allah zimfikie, anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayu dhanbi 'inda Allahi akbar. Mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku moja na akamuuliza, ya Rasulullah, dhambi gani kubwa kabisa mbele ya Allah jalla fi ula?
Sikiliza majibu yaliyokwenda zaidi ya chuo kikuu kutoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Faqal, akasema Bwana Mtume, dhambi ya kwanza, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Dhambi kubwa kuliko madhambi yote nambari moja mbele ya Allah ni kumjalia Allah kuwa na mshirika, kumjalia Allah kuwa na mwenza, kumjalia Allah kuwa na mfano, ili hali yeye peke yake ndiye aliyekuumba. Thum qala thumma ayu, kisha akasema, kisha dhambi gani ya pili kwa ukubwa? Bwana Mtume akajibu akasema, an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'aka, ni kumuua mtoto wako mchanga kwa kuhofia maisha. Mauaji nambari mbili. Qala thumma ay, kisha akasema, dhambi gani kwa ukubwa? Dhambi gani ya tatu kwa ukubwa? Qal, akasema Bwana Mtume, antuzania bihilyati jarika, kuzini na mwanamke wa jirani yako. Aya inathibitisha ya kuwa dhambi nambari moja kwa ukubwa mbele ya Allah ni shirki, na ya pili ni mauaji, na ya tatu ni zinaa. Na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama nayo ikaja kusisitiza na kuhimiza ya kuwa dhambi kubwa nambari moja mbele ya Allah ni shirki, na ya pili ni kuua, na ya tatu ni kuzini. Naam, laqad sami'na qawla Allahi wa qawla rasulillahi anna az-zina fi ar-rutbati ath-thalithati min al-kaba'ir. Bila ya shaka sasa tumekwisha sikia, tumekwisha jua, tumekwisha jiridhisha ya kuwa zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa mbele ya Allah jalla fi ula. Challenge. Hadha idha kana birridha min at-tarafayn min az-zunah. Challenge sasa hii ni ikiwa wawili wametongozana wakaridhiana kwenda kuzini. Zina ni nambari tatu kwa ukubwa mbele ya Allah. Hebu niambie, hii zina inayoshika nambari tatu kwa ukubwa mbele ya Allah, inayofanywa kwa ridhaa za pande zote mbili, pande ya mwanaume na mwanamke, niambie sasa zina ya kubaka ukubwa wake ukoje? Niambie sasa wabakaji zina yao ina ukubwa, ubaya, uzito mbele ya Allah kiasi gani? Maana siku zote anayebakwa na anayelawitiwa siku zote kwa asilimia zaidi ya 99.9 haridhii na hakubali, ameshindwa nguvu, amezidiwa kete. Niambie sasa, ikiwa mtatongozana kwa ridhaa yenu mkazini, mnaingia katika top 3 ya madhambi. Hebu niambie umembaka mtoto mdogo, hebu niambie umembaka mtoto mchanga, hebu niambie umembaka msichana wa watu, umembaka mwanaume mwenzio, ukamwingilia kinyume na maumbile, kupitia mbele tu dhambi ya tatu kwa ukubwa. Je, nyuma ukubwa wake ukoje mbele ya Allah jalla fi ula? Kulawiti, kulawitiana, Tabia iliyozidi na iliyokithiri katika nchi hii na duniani kwa ujumla. Allah nipe uhai na uzima nije kuishi na mada hii. Ubaya wa kumwingilia kiumbe kinyume na maumbile. Uislamu unakwambia mnyama tu, mbuzi tu, akilawitiwa haramu kuliwa. Hebu niambie wewe unaolawiti watu. Na ndio maana kiyama ni siku nzito sana. Adam baba yetu, mzazi wetu, jiwe letu la msingi, muasisi wetu, mtu pekee ambaye haitwi mwanadamu ni Adam. Adam si mwanadamu, Adam ni mtu, na Adam ni Adam. Mwanadamu ni mimi na wewe, watoto wake. Yeye mwenyewe atakapofatwa na watu siku ya Kiyama, jua limekuwa kali, tuombee kwa Allah takhfif. Anasema Allah leo amekasirika hasira ambayo hajapatapo kukasirika maisha yake, na baada ya leo hatokasirika. Allah siku ya Kiyama akishatufufua anakasirika hasira ambayo hajawahi kukasirika. Kwa nini? Kwa sababu mafirauni wote wako mbele yake siku hiyo, mabaradhuli wote wako mbele yake siku hiyo, waovu wote wako mbele yake siku hiyo, wauaji wote wako mbele yake siku hiyo, wakosaji wote wako mbele yake siku hiyo, wachafu wote wako mbele yake siku hiyo. Adam anakataa kupeleka pua yake kuombea watu takhfifu ya jua, anasema simo, naogopa, siwezi kutia pua, nendeni kwa Nuh. Nuh na yeye anachomoa mazima mazima, anasema hayo hayo, Allah kaghadhibika ghadhabu ambayo hajapatapo kughadhibika kabla yake na hatoghadhibika baada yake. Nendeni kwa Ibrahim, Ibrahim atachomoa, atasema hivyo hivyo. Nendeni kwa Musa, Musa atachomoa, atasema hayo hayo. Nendeni kwa Isa, Isa atachomoa, atasema hayo hayo. Na kila nabii akichomoa statement yake ni mbili tu. Leo muumba, bingwa, mfalme kakasirika hasira ambayo hajawahi kukasirika na hatokasirika tena baada ya leo. Mimi Adam na kosa langu moja moja tu, nilikula tunda nikaambiwa usile, ijapokuwa alikwisha samehewa, anaogopa kutia pua yake. Nuh atasema hayo hayo, atasema na mimi ninahofia mwanangu na mke wangu walikufuru, hilo linaweza kunigharimu leo. Ibrahim atasema nimesema uongo mara tatu, siwezi kusogea. Musa atasema niliua mtu kwa bahati mbaya, alishasamehewa, anaogopa kutia pua. Isa atasema nimeitwa Mungu mimi na mama yangu, naogopa kesi leo. Alafu walawiti wote wako pale mbele ya Allah jalla fi'ula. Habari ni nzito sana. Waislamu, niambieni, ikiwa watu watazini kwa ridhaa yao, ile inaitwa zinaa, na ukubwa wake ni mkubwa mbele ya Allah, na wanahesabiwa wazinifu wale wameingia katika orodha ya top 3 Madhambi makubwa matatu. Yani wameshinda ushindi wa kuonyesha wameingia katika orodha ya wakosaji, waovu, wachafu waliomkera Allah na kumghadhibisha Allah kwa nafasi ya tatu. Sikiliza sasa. Sasa niambie, wanaobaka, wanaolawiti, ukubwa madhambi yao yakoje mbele ya Allah jalla fi'ula? Nitumie fursa hii nitende haki kwa kuipongeza Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma kwa kutoa hukumu nzito kabisa kwa manjemba, vinjemba vilivyombaka mtoto wa Yombo Dovya.
Na wakafungwa maishani. Hongera kwa Mahakama Kuu ya Tanzania. Jaji aliyotoa hukumu hiyo, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Na yoyote atakayejitokeza kataka kuwatetea kukata rufaa, huyo anaingia automatically ndani ya laana ya Mungu. Nayo yasema, najua yatawakasirisha, lakini wao wametukasirisha sisi zaidi kwa walichokifanya, na wamemkasirisha Mungu wao, muumba wao, mlezi wao, na wasipotubia kwa pamoja watatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Isra na Mi'raj, akaonyeshwa tanuri ya moto, chini kunene, juu kwembamba, ndani yake wamejazwa wanaume na wanawake wako uchi wa nyama, wanahangaika, wakikanyaga hapa wanaungua zaidi. Nafsi inawaambia msogea huku nafuu, kila wanaposogea zaidi kubaya zaidi, moto unapanda unawaunguza, wako uchi wa nyama. Wanachanganywa pamoja kama walivyochanganyika pamoja chumba kimoja, katika guest house, katika hotel, katika apartment, kila mmoja kasaula, hana aibu mbele ya Mola wake mlezi, na anapiga vitu vyake. Bwana Mtume akashtuka, Jibril, nani hawa? Nini kosa lao? Akaambiwa, haulai humu zunatu wazawani, hawa ndio wazinifu wa kike na wa kiume. Advertise ya kwanza, wakidondoka tu hawajatubia kutokana na dhambi ya zinaa, wanabebwa na miili yao inabebwa kwenda kutupwa katika tanuri ya moto mpaka siku ya ufufuo. Bwana Mtume anasema, azani yukhla'u minhu al-iman kama yukhla'u al-qamisu min ar-ra'si, mzinifu anapozini tu, pale anapofanya vitu vyake tu, imani yake atavuliwa kama vile kanzu inavyovuliwa katika kichwa. Nini maana yake? Maana yake ukidondoka pale unafanya vitu vyako, umekufa sio Muislamu, umekufa sio mu'min, kwa sababu imani imenyanyuliwa, haiko kwako. Na akasema wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, na hatozini mzinifu pindi anapozini ili hali ni mu'min. Imani inawekwa pembeni. Sasa ukifa hali ya kuwa imani imewekwa pembeni, umekufa kifo gani? Ladha fupi tu, dakika kadhaa tu. Hata ukijifanya ni kidume unaenda mpaka dakika 40, nenda hata masaa mawili. Ukishamwaga urojo wako tu, utamu umeshakwisha, ladha imekwisha, madhambi yanadumu katika faili lako na orodha yako babu, umepandishwa cheo top 3, muovu nambari 3 kwa ukubwa mbele ya Allah jalla fi ula. Ndugu zangu Waislamu, naomba mufahamu ya kuwa zinaa imetofautiana. Zinaa adhabu yake imetofautiana. Zinaa hukumu yake imetofautiana kwa mujibu wa Uislamu. Kipi na ni yapi na kwa ushahidi upi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Hukumu ya zinaa mbele ya Allah imetofautiana kuhusiana na kutegemeana na hali ya mzinifu. Sikiliza sasa, sina muda wa kutosha wa kudadavua na kuchambua, lakini naamini nyote mnafahamu zinaa ya bachela. Nenda mwanzoni mwa Suratu An-Nur, sura ya 24, sio sawa na zinaa ya mwanandoa au aliyewahi kuonja raha ya ndoa, aliwahi kuingia ndani ya ndoa. Zinaa ya bachela kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, ikithibitika mtu amezini kwa ushahidi wote wa kisheria, mijaladi 100, bakora 100 mgongoni, na anafukuzwa katika nchi kwa mwaka mmoja. Huyo ni bachela.
Zinaa ya wanandoa, na wanandoa ndo wanaongoza kwa zinaa. Sasa wenyewe wanaita michepuko. Ama kweli mnachepuka, kwa sababu kuchepuka ni kwenda kando hivi, mnakwenda kando. Uislamu unasema mwanandoa atakayezini na ikathibitika apigwe mawe mpaka afe, hukumu yake ni kifo. Tena mawe mpaka anakufa, mpaka mnahakikisha roho imemtoka. Wanandoa wangapi leo wanawake, mtu ana mke na ana mademu wengi sana na anazini kila kukicha. Ikiwa hukumu yake hatakiwi kuishi kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad, na anaishi kwa sababu ya demokrasia, nini maana yake? Ni mfu anaishi katika ardhi ya Allah. Hukumu ya Allah imepita mbinguni, apigwe mawe mpaka afe. Duniani tunaambiwa nchi hizi hazina dini na zinaa sio katika makosa ya jinai, ili mradi muwe mmekubaliana. Lakini aliyekuumba kashapitisha kule kalamu, mfu, maiti, mawe mpaka kufa, alafu wasikuue. Maana yake unasubiri uende ukauawe na bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Kwa nini usioe? Halali kwako mke wa pili, wa tatu, wa nne. Kwa nini usioe? Vivyo hivyo basi, zinaa ambayo kimzini mwanamke huyu kisheria ni kuzini na wanawake 10 ni jepesi kuliko kuzini na mwanamke huyu. Na ndio nahitimishia hapo. Wale vijana wa Kiislamu wenye jazba, wasiosoma dini, wasioijua Qur'an na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakisikia kuzini na wanawake 10 ni jepesi zaidi kuliko kuzini na mwanamke huyu, wazee wa comment utasikia wata comment sasa hivi, hakuna unafuu kwenye zinaa babu, hakuna jepesi kwenye zinaa babu. Babu funga kawa, funga domo lako babu, hujui dini. Sisi tunaishi kwa dalili babu. Hayo akasema Bwana Mtume Muhammad. Babu wewe ni jahil murakkab, mjinga ambaye ujinga wake umepandiana kweli kweli, unasukumwa na matamanio ya nafsi, unakataza usichokijua. Pokea sasa ushahidi, pokea sasa ilmu. Wewe mbishi, mzee wa komenti, pokea ushahidi. Alimamu Ahmad katika Musnad anapokea hadithi kwa nambari 23,854. Al-Imam Al-Bazzar pia anaipokea kwa nambari 2115. Al-Imam At-Tabarani pia anaipokea kwa nambari 257. Al-Imam Al-Albani ameisahihisha katika Sahihul Jami' ukurasa nambari 5043 ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, sikiliza na kwambiaje, kuzini na mwanamke wanawake 10 ni jepesi zaidi kwako kuliko kuzini na mwanamke huyo. Anasema Bwana Mtume Muhammad, la an yazniya ar-rajulu bi'ashrati niswatin khairun lahu min an yazniya bimraati jarih. Mtu kuzini na wanawake 10, hilo ni bora kwake. Katumia khairun lahu, ni bora kwake, ni nafuu kwake kuliko kuzini na mwanamke wa jirani yake, mke wa mtu. Katika riwaya nyingine anasema la an yazniya ar-rajulu bi'ashri niswatin aisaru alayhi min an yazniya bimraati jari. Mtu kuzini na wanawake 10, hilo ni jepesi juu yake kuliko kuzini na mwanamke wa jirani yake. Na wala usininukuu vibaya ukadhani ya kuwa hadithi hii inaruhusu zinaa zote kasoro tu mke wa mtu. Usije ukatafuta uchochoro. Hadithi ziko chungu nzima zilizoharamisha zinaa. Hazini mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa ni mu'min. Na mzinifu atakaposaula tu akaanza kupiga mambo yake, imani yake inavuliwa. Akifa pale ndani ya tendo lile, imani kwich na hii, kafa hali ya kuwa sio mu'min. Na Qur'ani imethibitisha kwamba zinaa zote, aina zote, ni namba 3 kwa ukubwa mbele ya Allah jalla fi ula. Lakini hapa Bwana Mtume anachotaka kutufahamisha thamani ya jirani, utukufu wa jirani, umuhimu wa jirani, nafasi ya jirani, kiasi ambacho kizini na mkewe, namna gani utakuwa umemkera jirani yako, umemudhi jirani yako, umemkosea jirani yako, umemkashifu jirani yako, umemuadhiri jirani yako, umetafuta uhasama na jirani yako. Bwana Mtume anasema zinaa ya wanawake 10 ni jepesi kuliko kuzini na mwanamke wa jirani. Leo mume akitoka kwenda kazini, wewe usiyekuwa na kazi, kazi yako kuwaendea wake za watu na majirani. Na mna msemo mnasemaga mke wa mtu ndo mtamu. Hana gharama babu, wala hakudai gharama. Yeye anataka service za mwili tu. Service unazijua wewe, utakutana nazo kaburini, utafanyiwa service ya nguvu, wadudu watakavyomwagwa kuja kula mwili wako. Service hiyo kama ulikuwa hujui ujue leo. Hadithi hii haidogeshi zinaa. Hadithi hii inaeleza ukubwa wa kuchukua mke wa mtu, mke wa jirani. Kwa kuhitimisha, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwauliza masahaba siku moja. Hebu sikilizeni alichowauliza masahaba siku moja katika Musnad al-Imamu Ahmad, ukurasa mujalladi wa 6 ukurasa wa 8. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba siku moja, ma taquluna fi zina, mnasemaje kuhusiana na zina? Masahaba wakajibu wakasema, haramahu Allahu wa rasuluhu, Allah na mtume wake wameharamisha hiyo zina, fahuwa haramun ila yaumi alqiyama, hivyo basi zina ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Bwana Mtume akawaambia, la an yazniya ar-rajulu bi'ashrati niswa, mtu kuzini na wanawake 10, aisaru alaihi, hilo ni jepesi kwake, min an yazniya bimraati jari, kuliko kuzini na mwanamke wa jirani yake. Kisha akawauliza, ma taquluna fi sariqa, mnasemaje juu ya uwizi? Wakasema, haramaha Allahu wa rasuluhu, Allah ameharamisha uwizi na mtume wake, fahuwa hafahiya haramun ila yaumi alqiyama, uwizi ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Akawambia, la an yasriqa ar-rajulu min ashri abyatin, mtu kuiba nyumba 10, aisaru alaihi, hilo ni jepesi kwake, min an yasriqa min jarihi, kuliko kuiba kwa jirani yake. Khutba yangu naihitimisha. Dunia imeharibika na Tanzania ndiyo sasa inaelekea kuharibika. Uzinifu sasa ni wazi wazi. Niliwahi kukemea kipindi kimoja cha TV ambacho sasa hivi wanawake wanapangwa wako uchi, mizigo ya maana, alafu wanakuja wanaume anachagua pale tap, akimkombatia mmoja anaondoka naye. Yaani sasa hivi hakuna gharama ya kutongoza, hakuna haja ya kukausha mate yako na kukausha koo lako. Kuna jamaa wametuandalia wanawake, wametuwekea live. Serikali ipo, wizara ipo, na tunajitia sisi ni watu wa maadili.
Tunasema sisi ni watu na silka zetu, tuna hulka zetu, tuna maadili yetu, tuna tamaduni zetu. Kipindi hichi kinarushwa kupitia katika television ambazo zinarushwa, TCRA inaona, Wizara ya Habari inaona, serikali inajua, vyombo vyote vinajua namna mabinti zetu wanavyouzwa kama nyanya na hicho kipindi. Ukiacha hilo, njoo sasa kwa wasanii. Wasanii leo yuko na demu huyu, kesho yuko na yule, kwa sababu wanaambiwa ndo kioo cha jamii. Hawana cha ukioo, ni waharibifu wa jamii. Uchi leo wasichana wa Kiislamu na wa Kitanzania uchi, serikali inaona. Mimi nashangaa sana. Alafu hapo hapo utamkuta kiongozi mkubwa wa serikali anasimama, mmomonyoko wa maadili. Kuna mmomonyoko wa maadili. Viongozi wa kidini msinyamaze, mseme, tuseme nini? Matuzuga vipi wewe babu? Hivi vitu si mnarusha kwenye television zenu? Hizi nyimbo si mnazirusha nyie? Si mzifungie? Na wallahi mtakuja kusimamishwa katika mahakama ya Mungu siku ya Kiyama. Ulipewa mamlaka kuswitch off television fulani, hukuwahi kuiswitch off. Leo ukiona channel imefungiwa ni kwa sababu imeishambulia serikali. Siungi mkono manhaji yangu ya Ahlus Sunna wal Jamaa, sio manhaji ya kikhawarij wala kiikhwani, manhaji iliyonyooka kweli kweli ya kutii viongozi. Na viongozi kwa manhaji wa Ahlus Sunna wal Jamaa wana haki ya kukosolewa, lakini sio mbele ya watu wote. Nazungumza elimu, nazungumza vitabu. We nenda na muhemko wako wa chama chako, lakini natoa mfano leo, kama mna uwezo wa kufungia chaneli kwa sababu ya kosa fulani la kutukana, mbona hamwafungii kina Zuzu jinsi wanavyojiweka uchi, na kina Harmonize mbona hamwafungii? Wako uchi, wanatuharibia watoto wetu, jamii inaharibika, mmomonyoko wa maadili. Sisi tunasema chaneli zenu zinaongoza, Allah atawauliza siku ya Kiyama. Na zinaa sasa hivi inapigiwa debe wazi wazi katika nchi hii. Mtu kamkombatia mwanamke kambusu, wanabusana mdomo kwa mdomo. Video zinazorushwa katika hizo miziki, mavideo queens, hatari. Utadhani sio Tanzania nchi ya amani, nchi inayosemwa kila siku hii ni nchi ya Mungu, Mungu anaipenda, Mungu anapenda matendo haya. Naomba kwa heshima na taadhima, ili nchi hii isije kuharibika, Mungu kuishushia laana. Na waomba wahusika wote, TCRA, Wizara ya Habari, waziri mwenyewe, makatibu wake wote, serikali kuu kwa ujumla, fungieni filamu, michezo ya Kiswahili, miziki ambayo ndani yake kuna uchi wa wazi na mmomonyoko wa maadili na biashara ya zinaa wazi. Hamtofanya, hamtotuathiri, litakula kwenu siku ya Kiyama. Mungu anawasubiri kaburini. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma واجعل تفرقه من بعد تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.